Goni Omingo ambaye alikuwa ni manager wa Hamisi Musa, the former mayor na pia leader of majority. Na niko na William, huyu ni mtu wako sana wa karibu sana, amefanya na wewe siasa ya karibu, ambaye niko na Mzee Njagi. Mzee Njagi, mamangu vile wewe ni mwanaharakati. Hawa Mzee Njagi ni wa Tharaka wale ambao wako Timbwani, Shell Beach. Ni mzee wa mtaa wa Shell Beach na ndio wale ambao wameathirika, ambao wamepatiwa court order wanataka kuhamishwa pale. Naambiwa mheshimiwa kwamba gavana unaambiwa usikuje Likoni, si kwa nini? Walikoni wako hapa. Lazima uingie Likoni uweze kuongea na wananchi wa Likoni. Hizi groups I can read them very quickly. Tuko na Puma Teachers Welfare ikiongozwa na mwalimu wetu. Tuko na Bingu Kenya Youth Group. Tuko na Guo Family Self Group. Hii ni timu ya Mwaima nyumbani, mzee Mwaima. Na nitakuomba kupitia radhi za family, muhimu pia utembelee familia kule, kwa sababu kuna entry tunataka kuitumia Likoni ndio uweze kukubarika vizuri. Nafikiri Beka atakuelezea. Kuna Orange House Women Group, hawa wanatoka hapa Mtawamaka. Tuko na Sakawa Welfare Association. Sakawa Welfare Group uliwapatia check last time. Clap for mheshimiwa. Tuko na Upendo Women Group wako hapa kutoka Ujamaa. Tuko na Poetry Shonda ikiongozwa na mzee wetu wale retired wanajeshi retired ikiongozwa na ule mzee group yao. Tuko na Minto Welfare ambayo inaongozwa na mzee huyu wetu Mingo. Tuko na Likoni Inua Vijana Self Help Group na tuko na Lion TV. Hawa watu wa Likoni wako na TV yao sasa, ambao pia nafikiri unaona haya tunayoyafanya yanaonekana wazi. Na tuko na Sabokani Self Group. Hii ni hawa watu wetu wa Tharaka kutoka pale Timbwani mahali unaenda huko Likoni. Mheshimiwa, mimi ningependa tu kuzungumza kwa kifupi tu, ndugu zangu wa Likoni. Tumekualika mheshimiwa kwa sababu uko na dharura ya kwingine, lakini uelewe kwamba sisi wale ambao tulibaki kama mayatima baada ya kifo cha marehemu Mwaima bado tuko hai na tutasimama na wewe. Pili, kile kitu unachokitafuta na sisi ndio tunajua, hatutaki utafute kiti tena ya women representative. Tunataka usimame Mombasa County Governor 2027 na tutakupa mkono. Jambo la pili mheshimiwa, mimi nakumbuka I'm part of the beneficiary ya kazi uliofanya. Kuna mtoto nilikupigia simu usiku saa 6, babangu utanisamea. Saa 6 usiku nikampigia mheshimiwa women representative, wakati huo hakuwa amepata women rep. Nikamwambia kuna mtoto amezuiliwa nchi ya nje kule Dubai, kule Mecca. Na ule mtoto alikuwa analishwa akiwa kwa choo na alikuwa afariki siku ya pili Lebanon. Mheshimiwa alichukua simu akampigia ambassador wa kule. Yule mtoto alirudi na hivi sasa vile nazungumza mtoto ako Kenya na ameajiriwa na Kisii County Government. Anafanya mafanyi? Anafanya mafanyi? Na mimi nimesema na mimi nimerudia kusema, si ati namwambia kwa sababu yuko hapa ni mpake mafuta ya tako. Tumetoka na yeye mbali sana kabla yeye kutafuta kiti akiwa kwenye ofisi pale A1. Huyu ni mtendaji kazi na hakuna mtu atakwambia ukweli. Hata aliambia Rais William Ruto ukweli. Leo hii mama ako katika broad-based government na amezingirwa na Raila Amolo Odinga na William Ruto. Mnanipata vizuri? Na sisi wale ambao ni wanaharakati na wale ambao sisi tunaelewa siasa ya kule mbele, tutasimama na huyu mama. Tutasimama na yeye kwa usiku, mchana, siku zote. Na sisi tunakualika kwa sababu umetoka kuongea na wazee wa Michi na hatuwezi kwenda kinyume na wazee. Sisi tunakualika makabila yote Mwaima Stadium, wewe mwenyewe uweke siku yako uje ukutane na watu wa Likoni ndio uweze kupata troopers. Jambo lingine, mimi mheshimiwa sitakuwa mwingi wa kusema kwa sababu unaelekea kwingine. Nataka kualika tu wazee wawili na mama mmoja. Nitaanza kwa kumwalika.
Samahani kidogo, naomba upatie mzee mmoja tu peke yake tafadhali, tafadhali.
Asante. Nitamwalika Mwalimu Kebas zungumza kwa niaba ya
Mheshimiwa, karibu kwetu. Mimi ni John Kebas, retired teacher. Tuko hapa. Mimi nimekuona forum nyingi, latest ulikuwa Abagusii night. We are proud of you. Pili, una wafanyikazi wako hawa wa picha picha pale kando. I've been with them two forums. They are doing a very good job. You are very good people on the ground.
Those ladies there, this young man here, and wengine ambao nimeona hapa including him. So Likoni tunakushika mikono miwili. Lile nataka kusema kwako, you want to consider elsewhere. Hii Kenya is very wide. Alafu retirement age tulienda ilienda vile. Our Gen Z people hawajapata point. Kule bungeni tumia utakayotumia Eurobi, and then we see kama itaweza kureduce retirement age so that Gen Z can get employment. Tuko nao majumbani wametutesa, unalisha hao, unalisha hao, na wengine hawajaolewa, wengine wameolewa. So mkiwa bungeni, because I saw you kama una a lot of wisdom, go and talk to the like minds people in this country kusaidia hii hali kukomboa hii nchi matatizo. One of them nimefikiria kama mimi ni kuangalia retirement age, watu wapungue, waende nyumbani walipwe, tuemploy watoto. La mwisho, huyu kijana wetu Momanyi ametukutanisha hapa pamoja, tunamshukuru kwa kukuleta. Likoni ni yako, tumekuwa hapa na we have heard what you have done before. This time round tunalenga the right thing. Kwa hayo mengi, karibu.
Nilikuwa naomba tafadhali kidogo mama, tafadhali. Lakini mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Nkunyeta, naishi mtaa wa Maka hapa, lakini nilikuwa kwa naomba tu jambo moja. Hapo tunapoishi tuna bahari mbili. Ukiuliza tu hata watu wa mabodaboda kwenye bahari mbili ni wapi, utaletwa hapo. Kusema ukweli, juzi mvua ilivyoonyesha maji yaliingia mpaka ndani. Ijapokuwa tuna wabunge, tuna makansela, lakini hawajatuona. Tafadhali mama, nakuomba, mamanya anajua pale mahali, ikiwezekana ungekuja ukapaona na sisi tukapata msaada, maanake hatuna amani. Hata mimi niko na maduka manne na hakuna hata mpangaji kwa sababu ya hiyo bahari, na nina miaka karibu 20 hiyo barabara hatujatengenezewa. Hilo tu mama ndio nilikuwa naomba kwako. Shukrani.
Mpige mheshimiwa makofi tafadhali. Karibu mheshimiwa.
Asante. Mjambo tena. Mi nimetaka kuchukua fursa hii kwanza ni kushukuru Momanyi. Najua ilikuwa sijakuja mkutano, lakini wajua watu ni wangu, sio? Watu wote ni wangu. Kwa hiyo mi nawashukuru na nimewasikiza vizuri. Kwanza pongezi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Jambo la pili, umezungumzia juu ya familia ya mzee Mwaima. Inshallah tatafuta siku nitakuja nyumbani, maanake ni mzee wetu, sio? Alafu pia jambo la tatu kuwa umezungumza juu ya hizi groups. Mi nakuomba fanya proposals zote, mletee Boka, iko wapi ile? Kuna ofisi yao ile ya Vinkufwa. Huyu sasa ndo tunamwachia forms zote zile za kuchukua za ngafu, tunamwachia kwake. Unachukua form unajaza, unamletea, wao wanatuletea town, sababu tumeona tukikaa kule mbali watu wa huko hawapati huduma haraka. Kwa hiyo tumetumia ofisi ya Vinkufwa. Ukimaliza tu hizi groups zako zote, so long as wana watu, then the team, huyu na timu yake watakuja for civic education. Lazima waone groups, wapatie mafunzo. We ukisha apply then tupeleke Nairobi, sawa? Na mwisho mama, umezungumzia mambo ya maji kule. Huyu coordinator wangu ni wa hapa Likoni, atakuja kuangalia kama imekuwa na damage kubwa, tuone tutazungumza vipi national government, kama kuna msaada watatupatia, tutawaleteeni msaada inshallah. Na mzee amezungumzia retirement age, ni vile hajafuatilia sana bunge. Kama ungeniona nimezungumzia sana na hiyo kitu tumepitisha. Kwa hiyo retirement age imekuwa 60 years. Baada ya 60 years utakuwa unarudi nyumbani, ndio watoto waweze kupata nafasi ya kuingia kazi. Jamani, mimi nawashukuru sana, nimeweka watu toka saa 1 asubuhi najua, lakini ni furaha sana kuwa na nyinyi, na ofisi yangu iko wazi kwenu, walimu, retired teachers, you have any petition. Wengine naona mshahara pia ile itwaje ile ya malipo uzeni yachelewa, sio? Leteni, mimi nitazungumza kule. Watu wa railways wameniletea, mbona walimu msiniletee? Sawa. Na kukiwa na kitu yote ya jamii, na najua huyu Evans yuko chap chap, kwa hiyo instead apige kelele huku peke yake, anipe na petition na mimi nigonge kelele kule bunge, si ni hivyo? Jamani, asanteni sana eh?
Asante.
Asante. Momanyi.